Ile rose water, alafu kuna CAPB, alafu kuna maji yenyewe. Sasa unaweza kanoti pembeni hapo kwamba kahawa inafanya nini, kwa nini tulichagua kutengeneza ya kahawa. Sasa kwa sababu leo tunatengeneza moja, si hatutengenezi ya mchele peke yake, ya kahawa peke yake. Masoko kuna kitu ambacho yani wanasema unacheza na soko, kwamba soko linataka nini, linapenda scrub ya manjano, wewe unatengeneza scrub yako ya manjano. Kahawa unatengeneza scrub ya kahawa, ya mchele unatengeneza scrub ya mchele. Kwa hiyo zikiwa hapo mezani kuna bidhaa tatu zile kasi ya kuzeeka. Na unga wa mchele una kitu kinaitwa pia kojic ndani yake ambayo inasaidia kwa ajili ya kusafisha na kuondoa zile seli zilizokufa kwenye ngozi. Lakini manjano inakausha mafuta yaliyozidi kwenye ngozi na kufanya ngozi yako kuwa na usawa, na inasaidia kuondoa makovu, inasaidia kuifanya ngozi iwe na mng'ao. Kwa hiyo mchele unang'arisha, manjano yanang'arisha. Lakini tunaposema kung'arisha huku sio kuchubua, ni kuisaidia tu ile ngozi kuwa na rangi moja, kwa sababu wakati mwingine unakuta mtu hapa ni mweupe, hapa yani hapa pana weupe, lakini hapa pana weusi, hapa yani ngozi na kama rangi tatu kwa pamoja. Unapofanya scrub unaondoa zile seli zilizokufa kwenye ngozi, unaisafisha ile ngozi, inabaki ikiwa ngozi yako. Kuna watu ambao hapa wapo, lakini ngozi sio za kwao, yani sio ngozi yake inayo muonekano wanaoonekana nao. Lakini unapoisafisha ile ngozi, inakuja ile ngozi yako mwenyewe ambayo ndio mengi yaliyozidi kwenye ngozi. Akipaka kipodozi hiki akikubali, akipaka hiki akikubali, akifanya scrub vizuri, ngozi yake inapungua mafuta, inabaki ikiwa katika hali ambayo inapokea vipodozi. Scrub unaweza kufanya hii, lakini huna uwezo wa kwenda kununua scrub. Kuna vitu ambavyo viko nyumbani unaweza ukafanyia scrub. Mchele mtu haukosi, kuchukua na maziwa ya mtindi, ukachukua na mafuta ya nazi, unafanyia scrub, unachanganya pamoja na kijiko cha asali, unafanya scrub vizuri nyumbani na ngozi yako inakuwa nzuri. Wazazi wetu wa zamani walikuwa wanatengeneza mabibi harusi, kwani walikuwa wanatumia kemikali? Walikuwa wanatumia vitu vya kawaida kabisa. Kuna unga wa dengu kule kwetu, kuna mbegu zinaitwa kweme. Upareni kule zilikuwa anakwangua, anasaga ule yale makweme, alafu anawasugua, anamsugua bibi harusi, anasuguliwa mwili mzima. Akitoka hapo ngozi ni rangi moja, anapendeza. Sasa basi, kuna watu wanaoniambia nirudie ile niliyosema ya vitu vya nyumbani kwamba maziwa mtindi, mafuta ya nazi, alafu na kama una mchele, una unga wa dengu, una hata unga wa mahindi unafanya. Yaani hivi vitu vingi tu, mbegu za nyumbani tulizo nazo nyingi zinafaa kwa kufanyia scrub. Sasa ulainishe tu maziwa mtindi au maziwa fresh, asali, mafuta ya nazi, unachanganya pamoja. Unaweza kuongeza na sodium bicarbonate kidogo. Hii ni exfoliator nzuri sana.
Inasaidia ngozi itapungua, yani ngozi yako itafanana. Na hii ni muhimu sana kufanya angalau mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki. Ukishafanya ngozi imekaa vizuri, unaweza kufanya mara mbili kwa wiki. Sawa. Sasa tunapokuja kwenye AHA, hii AHA pia inatokana na mimea, inasaidia hii ngozi kubaki katika rangi yake, katika mng'ao wake, lakini kuipunguzia kasi ya kuzeeka. Alafu DMDMH ni kwa ajili ya kuitunza. Kitu chochote kinapokuwa kimewekwa maji ni rahisi kushambuliwa na bakteria, kwa hiyo ni vizuri kutunza. Kama hii scrub usipoitia maji, basi unaweza usiweke hii preservative, lakini kwa sababu tutaiweka maji, basi ni vizuri kuweka preservative. Na hii preservative tumesema kwamba ni kila lita 1 au kilo 1 milzi 2. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza, ukimaliza ukaipima kwenye mzani, ukajua kwamba nimetengeneza kiasi gani. Kama huitunzi kwenye friji, ukaiwekea preservative. Mafuta ya nazi hii ni yanasaidia kusafisha, yanasaidia sana kusafisha ngozi. Ni mafuta ambayo hayana grisi nyingi, kwa sababu hapa tunapunguza grisi, kwa hiyo hatuweki mafuta yenye grisi nyingi. Kwa hiyo mafuta ya nazi yanafaa kwa ajili ya kufanyia scrub. Asali mbichi hii ni moisturizer, itaweka unyevunyevu kwenye ngozi yako, lakini pia ni tiba. Kwa hiyo ikiwa ngozi ina shida shida, imeshambuliwa, hii asali itaweza kuisaidia kupona. Kwa hiyo ni vizuri kuiongezea kwenye scrub. Rose water. Rose water hii ni tona. Haya ni maji yanayotoka kwenye maua ya rose, ni tona. Kwa hiyo unapoichanganya hapa inaongeza nguvu kwenye scrub yako. Alafu CAPB hii ni foaming agent, inasaidia kuleta povu kwenye scrub. Scrub za sasa hivi usio lazima kwamba ukishaipaka ukimaliza uchukue sabuni upake tena. Inatakiwa iwe na sabuni ndani yake, na ikishakuwa na sabuni ndani yake, wewe wakati wa kupaka, ukimaliza unapotia maji inatoa povu, unasafisha moja kwa moja. Sasa kama hauna CAPB unaweza kutumia shower gel yako ulionayo nyumbani kwa ajili ya kulainishia na kuleta povu. Alafu maji ni kwa ajili ya kulainisha. Hivi ndivyo vifaa vyetu tutakavyotumia leo kwenye kutengeneza face and body scrub. Lakini pia hatua zake za uzalishaji kama unavyoziona hapa chini kwamba tutachanganya viamba upishi vyote ambavyo ni vya unga. Hapa viamba upishi vya unga tuna kahawa, tuna unga wa mchele, tuna unga wa manjano. Kwa hiyo tutazichanganya kwanza zenyewe pamoja, ukoroge vizuri kwenye chombo chako cha kukorogea, na baada ya hapo utafuata sasa hivi vimiminika. Utaweka asali, utakoroga. Ukimaliza utaweka mafuta ya nazi, utakoroga. Ukimaliza utaweka maji, utakoroga. Na kama hutaki kuweka maji unaweka shower gel tu, sio lazima uweke maji. Alafu unaweka rose water. Ukimaliza unaweka AHA, unakoroga. Ukimaliza unaweka DMDMH kama umeweka maji. Alafu unaweka CAPB ya mwisho, unachanganya ilainike.
Ukiona sasa ulaini unaoutaka, unapima mkononi, unachukua kidogo scrub kidogo, unaiweka mkononi, una scrub. Ukiona inatembea vizuri, ina unyevunyevu wa kutosha, inafaa. Ukiweka mkononi, ukiona kwamba ni kavu, inakuwa kama ungaunga, yani unaona kwamba hii haitafanya vizuri kwenye ngozi. Kwa hiyo unaongeza vilainishi, una asali unaongeza, una CAPB unaongeza, una mafuta ya nazi, kwa sababu utakapoona ni kavu kabisa, unaona kwamba inahitaji nini? Moisture. Kwa hiyo unaongeza moisture ulizo nazo. Baada ya hapo unaiacha kwa dakika 30, basi unapakia, iko tayari kwa ajili ya matumizi. Basi nipokee swali au tumekuacha mahali fulani? Karibu uulize swali lako, twende pamoja.
Naona tumeyaweka kwenye gramu, kuna AHA, alafu kuna mafuta ya nazi na rose water. Kama kwa nyuma AHA tulisema kwa mils.
Okay, mwenzetu amegundua wakati wa kuandika niliandika mils. Sasa sielewi katika mazoea kwenye kuchapa kwamba zingine alikuwa anaandika gram gram vyepesi. Kuna vimiminika vizito vinapimwa kwenye kilo, kwa hiyo unaweza kuviweka katika hali ya gramu ya kilo ukapima kwenye mzani, lakini vipo vimiminika ambavyo ni vyepesi, hivi vinapimwa kwa mils. Jana tuliona pia wakati tunapima perfume tulipima kwenye vile vimeasure vya mils. Kwa hiyo mahali ambapo imeandikwa gramu kwenye mafuta ya nazi andika mils, kwenye rose water weka mils, kwenye CAPB weka mils, na kwenye AHA pia weka, badilisha, weka mils. Mwingine mwenye swali?
Swali langu limejikita hapo kwenye matumizi ya manjano. Najikuta mimi uso wangu ni mkavu sana. Je, nikifanya scrub ya manjano itakuwa imeleta shida?
Unapoitumia peke yake itakukausha zaidi, lakini unapoitumia ikiwa katika huu mchanganyiko haitakuwa na shida, kwa sababu tayari kuna moisture zingine nyingi, ina maana unapomtengenezea bidhaa zake unamuongezea unyevunyevu zaidi. Kwa hiyo kama unajitengenezea mwenyewe, manjano yana sehemu yake ya kufanya kazi na vitamini A ambayo itakufanyia kazi pia vizuri kwenye ngozi. Kwa hiyo unaweza kuongeza moisture, ukaongeza mafuta ya nazi, ukaongeza na asali, ikafaa kwa ajili ya mtu mwenye ngozi kavu. Mr. Mtanga anauliza kwamba kuna watu wamekuja na karanga kwa ajili ya kusaga au waje nazo.
Swali langu lipo kwenye yale mahitaji ya vitu umetuambia kwamba tunaweza tukaamua kutengeneza ya kitu kimoja kimoja, yani ikawa ya mchele peke yake au ya manjano. Swali langu liko kwenye vipimo. Je, tutakapokuwa tunatengeneza kitu kimoja Jumlishia vipimo vya vile vitu vingine ambavyo vimemisi.
Na maana kwamba hapo kuna kilo 1 ya kahawa, si ndio? Unakuwa umeitoa kilo 1 ya kahawa, umeweka labda ni manjano peke yake. Kwa hiyo manjano peke yake utaongeza kiwango hicho hicho cha manjano ya gramu 250 ya manjano na 250 ya mchele, unapata kiwango cha kutengeneza aina moja tu, lakini vinavyofuata chini vyote vinaenda hivyo hivyo, ila tu yaani unacheza na hapo kwenye hivyo vya unga tu ndio unabadilisha, unaweka hiki, unabadilisha, unaweka hiki, lakini huku kwingine kila kitu hicho hicho.
Kwa mfano sasa hivi sina hii nani vipimia, siwezi kutengeneza.
Bahati nzuri kwamba hivi ni vitu vya kawaida vya asili, vinaweza visilete shida zaidi, lakini ubora wa bidhaa yoyote unategemea pia vipimo vyake. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza kilicho bora, ni vizuri tu kununua, kwa sababu jana tumesema mzani ni shilingi 10,000. Kwa hiyo haumshindi mtu yoyote. Ni vizuri kutengeneza kwa uhakika ili ujue kwamba nimeweka hivi. Hii inakusaidiaje? Unajua, kwa mjasiriamali utatengeneza bidhaa inayofanana siku zote kama utakwenda na vipimo. Lakini usipokwenda na vipimo, ndo unaona leo bidhaa ina rangi nyekundu, kesho imesogea iko maruni, kesho iko hapa kwenye njano njano, si kesho iko hapa. Ni kwa sababu umepima tu, umechukua kidogo ukaweka, ukachukua ukaweka, ukachukua ukaweka. Matokeo yanayokuja kutoka sasa, mteja anapokuambia nitengenezee bidhaa kama ile, huwezi kutengeneza kwa sababu huwezi kukumbuka kwamba nilichota mikono mingapi nikaweka mule. Lakini kama umetumia vipimo na ukaandika, kwa sababu kinachotakiwa kwenye uzalishaji, hakikisha kwamba ninapozalisha na kalamu na daftari la uzalishaji, nimeweka kahawa, naandika ile formula yangu yote ya siku hiyo kulingana na vipimo ninavyozalisha. Kama ni lita 20, sawa, ninakuwa nimejumlisha, nikazidisha, nikafanyaje mpaka nikapata kipimo changu kile ninachotengeneza. Nikimaliza pale, nikishaweka unapiga tiki. Ukiweka nyingine unaweka tiki. Ukiweka nyingine unaweka tiki. Unahakikisha kwamba vyote umeweka, umemaliza. Vinginevyo unaweza kujikuta mambo ni mengi, vichwa vimepata moto. Unaweza ukajikuta umesahau kuweka kitu cha msingi kabisa ambacho hicho kingesababisha kuleta ubora kwenye ile bidhaa yako, alafu kwa wakati huo umefika mwisho, huwezi kukiweka. Kwa hiyo tayari bidhaa inakuwa na mapungufu. Mfano, ukitengeneza lotion tuliyotengeneza jana, ukisahau kuweka polar wax au hii wax, haitatoka lotion. Utaona tu ni maji ambayo yana mafuta juu basi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba umefika mwisho, alafu inabidi tena urudi jikoni ukaipike tena polar wax ili uchanganye tena urudishe iwe tena lotion. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba unakwenda na vipimo, utatoa bidhaa iliyo sahihi.
Mwalimu, mimi nataka niulize katika hivi vya kuchanganyiwa AHA pamoja na DMBFH pamoja na CLP, hivi inakuwa ni kemikali na unavipata wapi? Alafu bei yake hapo umeandika scrub kilo 5, ina maana baada ya kuchanganya vyote hivyo inapozwa au inapimwa kwenye kilo au inakuwaje?
Nianzie la mwisho, unapojumlisha hivyo viambaupishi vyote vinatoa kilo 5. Yaani hapo mwisho utapata scrub kilo 5. Na hizo AHA ni zile kemikali rahisi ambazo tumesema ni rafiki kwa ngozi, na unazipata kwenye maduka ya kemikali kwa sababu zinauzwa pamoja na hizi kemikali zingine za sabuni, lotion, vyote. Kwa hiyo unavipata Kwenye maduka yale niliyotoa namba jana.
Sio swali, ila ni nasisitiza kile ambacho amezungumza Mrs. Odera kuhusu kutofuata vipimo. Tuelewe kwamba nchi yetu ina TBS na hii kitu unachotengeneza hauzi familia yako tu, unauzia watu wa aina mbalimbali na mataifa mbalimbali. Iko siku moja utakwama kwenye TBS, watakuzuia kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo twende kwenye viwango, tusipende vitu rahisi rahisi. Unaweza ukachukua amri ya 10 ukaweka ya 3 ukasema iko sawa sawa. Twende kwenye vipimo vya kisasa, tutafanya kazi nzuri na ya uhakika zaidi. Tusipende vitu rahisi rahisi vya ovyo ovyo. Twende kwa viwango, sisi ni watu wa viwango.
Amina, asante. Sisi ni watu wa viwango, kwa hakika ni watu wa viwango, tu maintain status zetu. Mtu anapoipata bidhaa hii ya Msabato kweli afurahie, naamini, kwa sababu sasa hivi hapa ni kweli kwamba mtu anapopata hizo bidhaa anasema natengeneza Msabato, hiyo itakuwa nzuri sana, wale wanajua sana dawa wale. Sasa tutakapoharibu, maana tu wengi tunakuwa sasa wajasiriamali, tukiingia kwenye uzalishaji usiokuwa na viwango, tutashusha ile status yetu ambayo tunajulikana siku zote kwamba tunatengeneza vitu vya asili vilivyo bora. Kuna mwingine
Asante. Swali langu ni kwamba nahitaji kutengeneza yani kwa kiasi kidogo ambacho kitanifaa kwanza mimi kwa matumizi, kwa sababu ili niweze kuwauzia wengine, naona kwamba mimi nijaribishe kwanza mimi mwenyewe. Sasa nikitumia vipimo hivi itatoka kiasi kikubwa ambacho yani nitashindwa kwamba nitakitumia kwa muda gani. Kwa mfano labda tumetengeneza jana ile shower gel imetoka ndoo nzima, sasa nataka nitengeneze kidogo, nitatumia vipimo gani ili iweze kuwa kidogo?
hapo? Hapo unaenda tu kwa hesabu. Mfano hii formula yetu si kilo 5. Kwa hiyo unachukua item ya kwanza, kwa mfano hapo kahawa, alafu unaigawanya kwa 5. Yaani kahawa hapo si kilo 1, unagawanya kwa 5, unapata ngapi? Ngapi? Haya, sasa gramu 250 kinakuwa ni kipimo chako cha kwanza cha kuanzia, kwa sababu yani ni sawa kwamba unaanza moja, yani kama moja. Ile formula unaigawanya, yani ile item unaigawanya kwa formula, unapata kipimo cha kwanza cha kuanzia. Kwa hiyo unagawanya hivyo kwa zote, unapata kipimo sahihi sasa cha kuanzia. Sawa? Ya gramu 250 ni robo kilo, ni kama kopo lile pale jeusi lile pale linafaa kwa kuanzia. Sawa.
Nauliza kuhusu hii kahawa, maanake ukienda kununua kahawa kuna kahawa zile ambazo zina punje punje, alafu kuna kahawa ile laini kabisa. Sasa sijui ni ipi inayoshauriwa.
Sasa kahawa, ameuliza swali zuri. Kuna zile ambazo tayari zimeshakuwa processed ni instant coffee. Alafu kuna hizi ambazo ni za kawaida ambazo unachukua wewe mwenyewe punje, unapeleka kwenye mashine ya kusaga viungo, unasagiwa kahawa, inatoka ikiwa kahawa piwa. Sasa ni chaguo lako wewe na standard ya watu wako. Hii nyeusi hii ambayo ni ya kawaida kabisa huwa rangi yake inazidi kuwa nyeusi. Kwa hiyo wengi anapoona ule weusi wa kahawa anaamini hiyo ndo kahawa halisi. Hii nyingine ambayo imesafishwa, unapotengeneza scrub haiwi nyeusi sana. Kwa hiyo hata kuchafua bafuni haichafui sana, kwa sababu kahawa lazima ukioge, yani ukifanya scrub bafuni, bafu lazima litachafuka. Kwa hiyo wengine wanapenda hii ambayo inachafua sana bafu na mwingine anapenda hii ambayo haichafui sana bafu, lakini kwa utendaji kazi zote zinafanya kazi.
Swali Tunajifunza kwamba kahawa sio nzuri. Vipi ikipita kwenye ngozi, madhara hayapo?
Kwenye ngozi kahawa haina shida, ina virutubisho ambavyo vinaijenga ngozi, lakini kwenye kula hapo ndipo ile kafeini inaweza kuleta shida. Lakini kwenye ngozi tafiti zinasema ni nzuri sana kuifanya ngozi isizeeke mapema.
Asante. Hapa kwenye unga wa mchele, tunapataje unga wa mchele? Tunauosha, tunasaga au tunausaga vile vile?
Unga wa mchele unauchagua tu mchele, unautoa mawe, alafu unasaga vile vile, usiuoshe. Unapoosha unatoa yale maziwa ambayo ni protini kwenye ngozi. Kwa hiyo usioshe. Aha. Mwenzetu anauliza hajaelewa pale kwenye kugawanya kwamba ni kipi anachogawanya kwa tano. Hapa si una viamba upishi ambacho cha kwanza hapo na viamba upishi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sasa unachukua kahawa, si ni kilo moja, unagawanya kwa tano, unapata jibu, unaandika. Unachukua unga wa manjano unagawanya kwa tano, tano ni hii formula, unapata jibu, unaweka. Unagawanya vyote, kwa hiyo itakuja formula nyingine kama hii, alafu hiyo ndio unaitumia. Sasa hivyo ndivyo ambavyo utafanya unapotaka kuongeza kipimo au unapunguza kipimo. Kwa mbili, lakini pia kwenye maduka yanayouza kemikali pia inauzwa.
Wengine ni wanafunzi ambao lazima kidogo tufuatilie kwa kina. Hapo umesema hii ina maana kila kipimo tunagawa kwa tano. Hiyo kilo moja unagawa kwa tano. 250 kwa tano. Okay.
Kiwango cha formula ambayo umejifunza. Kwa hiyo unapogawa unagawa kwa tano, na unapotaka kuzidisha umegawa kwa tano, kwa hiyo unataka kutengeneza kilo 2 hufiki tano. Ukishapata ile ya kwanza kwamba umegawa kilo moja, umegawa kwa tano, umepata 250, unazidisha kwa tatu au unazidisha kwa mbili, kiwango kile unachotaka kuzalisha kwa siku hiyo. Unaweza kuizidisha hiyo kwa 100, kwa 50, kwa 40, unapata kiwango cha siku unayotaka kuzalisha. Ambaye nimemwacha, nimekuacha wapi?
Tuache hapo kwenye kahawa, unapogawa kwa tano upati gramu 250, unapata 200.
Ni sawa, yaani hapo tulikuwa tumesemea mfano tu, sio kwamba ndio ili hesabu kamili, maana sijapiga mimi hesabu. Nimesema tu kwamba ugawe kwa tano. Ukigawa kwa tano ukipata 200, unaendelea hizo zingine nazo zote unagawa kwa tano. Kwa hiyo zote kile kipimo utakachopata ndicho sasa unachokizalishia. Unataka kuzidisha labda 2, 3, 4, 5, 7, 10, unazidisha hivyo mpaka unapata kiwango unachotaka siku hiyo. Naamini tumeelewa, na tunapokwenda kuzalisha tutaelewa zaidi. Sasa twende kwenye body oil. Unyevunyevu wa kutosha. Twende kwenye wanapaka kabisa mpaka unaona mtu anametameta kabisa mafuta. Sasa haya mafuta unaweza kuyatengeneza na ukaiwekea vionjo yakaongeza nguvu zaidi katika utendaji wake. Mafuta tutakayotengeneza leo, tutakuwa na mafuta ya alizeti. Tumesema alizeti ina vitamini E nyingi ambayo inarutubisha ngozi, kuikinga na madhara ya mionzi ya jua, lakini pia ni antioxidant.
Antioxidant naisemaje? Naielezeaje? Yana viondoa sumu. Antioxidant tunasema kwamba ni viondoa sumu kwenye nini? Kwenye ngozi. Kwenye ngozi kuna kitu inaitwa free radicals. Kwa hiyo hii vitamini E inasaidia unapoitumia bidhaa yenye vitamini E au mafuta haya yenye vitamini E yanasaidia kuviondoa kwenye ngozi yako, ambapo hivi vinaleta madhara na kama vikizidi zaidi vinaweza vikasababisha kansa ya ngozi. Kwa hiyo hii vitamini E ni nzuri sana unapoiongezea katika vitu vyako unavyopaka, lakini pia katika vyakula vyako unavyokula, kwa sababu kile unachokula ndicho kinachotoa matokeo kwenye ngozi yako pia. Kwa hiyo ni vizuri unapokula vyakula hivi vyenye vitamini E na ukapaka bidhaa zenye vitamini E, vinasaidia kukuweka huru ngozi yako zaidi. Alafu tuna mafuta ya mnyonyo. Mafuta ya mnyonyo yanasaidia kuleta unyevunyevu wa kutosha kwenye ngozi, lakini yana vitamini pia ambazo zinasaidia kuboresha ngozi zetu. Alafu tuna mafuta ya mwarobaini. Mafuta ya mwarobaini haya yanasaidia ngozi dhidi ya bakteria na fungus. Kwa hiyo ngozi zetu zinakuwa kwenye hatari ya kushambuliwa, hata kwenye unaweza kupata fungus hiyo, unaweza kupata bakteria hata ambao wanakuja kwa upepo. Kwa hiyo ukapata fungus, ukapata bakteria vikashambulia ngozi yako. Kwa hiyo unapotumia mafuta haya yenye mwarobaini yanasaidia kuikinga dhidi ya hizo shida. Lakini pia mafuta ya mwarobaini ni tiba kwenye ngozi na inasaidia watu wenye pumu ya ngozi. Kwenye ngozi inapokuwa imepata attack, yale mafuta ya mwarobaini, unapopaka bidhaa yenye mafuta ya mwarobaini yanasaidia kuitibu ile ngozi. Lakini huu mwarobaini pia inasaidia kwa watu wenye allergy. Nikipaka mafuta haya yanakataa, nikipaka haya yanakataa, na upaka mafuta yenye mwarobaini yanaikubali ngozi. Kwa hiyo watu wenye allergy, mafuta yenye mwarobaini yanakuwa ni mazuri. Lakini pia mafuta ya mlonge na yenyewe haya ni mafuta tiba nzuri kwenye ngozi, kwa hiyo yanaweza kusaidia. Tunasema ni kusaidia kwa sababu bidhaa yako haijathibitishwa. Yaani usije wakati unaandika kwenye lebo ukaandika kwamba haya mafuta yanatibu pumu ya ngozi au yanatibu allergy, yanatibu . Kinachotibu ni kile kilichohakikiwa, kikatestiwa, kikapitishwa kwamba kinatibu. Hivi unaandika kusaidia, inasaidia, japokuwa kiukweli kufanya kazi yanafanya vizuri. Kwenye perfume unaweza kulingana na mafuta ya mwarobaini, kuna yenye harufu, kuna ambayo hayana harufu. Lakini pia mafuta ya mnyonyo na yenyewe yana harufu, hasa yale yaliyopikwa. Kuna yale ambayo ni cold press, ni meupe kabisa, hayana harufu. Haya perfume itaingia kidogo sana, lakini yale ambayo yamepikwa yanakuwa na kaharufu. Kwa hiyo kulingana na harufu ambayo imejitokeza itakuongoza wewe kuweka perfume nyingi au kuweka perfume kidogo. Tuko pamoja? Alafu sasa unaweza kuongeza karoti, ambayo hii karoti tunapata hapo vitamini Tunapata vitamini A iliyo nyingi kwenye karoti. Kwa hiyo unaweza kuweka kuitoa karoti kwa kupitia mafuta, kwa kuinfuse au kwa kuchemsha. Leo tunaweza tukatengeneza mfano wa kuchemsha na pia tukachanganya na manjano mbichi ambayo na yenyewe tutaichemsha pamoja na mafuta. Baada ya hapo, ina maana kwamba zile vitamini tunazotaka zitabaki kwenye nini? Kwenye mafuta. Na kwenye manjano tutaweka gramu 100 na kwenye karoti tutaweka gramu 500. Hapo unaweza kuweka 500 mpaka kilo 1 kulingana na ile karoti unayotaka matokeo itoke ikiwa ni kali au sio kali. Sasa kwenye hatua za uzalishaji tutakwangua karoti, alafu tutakwangua na manjano, alafu tutachanganya kwenye mafuta ya alizeti, alafu tutachemsha kwa muda kidogo. Utaona imebadilika, imeanza kuwa brown. Tutayatoa alafu tutayachuja. Tukishayachuja tutayachanganya sasa na mafuta ya olive, tutachanganya na hivi viambaupishi vyetu vingine vyote vilivyobaki, na tutakuwa tumepata mafuta yenye uwezo wa kuisaidia ngozi. Kuna mwenye swali au tumemwacha mahali fulani? Mafuta yenyewe ni preservative. Hata vitu unapotengeneza vyakula unaweka mafuta, vinapokuwa na mafuta mengi yamepita juu, ina preserve. Kwa hiyo mafuta hayana uhitaji wa preservative kama hizi zingine, na hapa yana vitamini E, ambayo vitamini E ni preservative, iko ndani ya haya mafuta. Kwa hiyo kama unaona yatakaa muda mrefu, unaweza ukaadi vitamini E.
Naomba kuuliza, haya mafuta ya olive yanasaidia nini kwenye ngozi? Maana hiyo
Oho, kumbe nimepita. Ina vitamini B nyingi. Olive ina vitamini B nyingi ambayo inasaidia kurutubisha ngozi. Kwa hiyo mchanganyiko, unapochanganya alizeti ukachanganya olive ukachanganya na castor, inakuletea mchanganyiko wa vitamini ambavyo ni visaidia mwili kwa wingi ambavyo vitasaidia kuirutubisha na kuikinga ngozi yako dhidi ya maradhi.
Asante. Hapa kwenye manjano mbichi hapa, unaweza kwa mfano nataka niweke manjano na karoti mbichi.
Tunakwenda kuweka, utapata jibu. Ndiyo, tunaweka picha ili jibu lenyewe utalipata leo leo.
Kwanza niulize, naweza nikachanganya na kwa mfano kama mwarobaini unaweza kuwa wa unga, naweza nikauchanganya au?
Mwarobaini wa unga unaweza kuchanganya, lakini sasa itakutaka uchuje sana kwa sababu ya zile chembe chembe nyeusi za majani, kwa sababu mwarobaini wa unga unatoka kwenye majani. Ndio maana mimi sikuweka wa unga, nimeweka wa mafuta ili ichanganyike vizuri na mafuta. Lakini kama unataka kuweka mimea, unaweza kuweka kwenye mafuta alafu uyafunike vizuri kabisa, alafu baadaye inakuwa imeshajichuja ile dawa imejichuja ndani ya mafuta, alafu unachuja mafuta yanatumika.
Mnyonyo na mwarobaini yanapatikana kwenye yale maduka ama tunapata wapi?
Kwenye maduka ya asili Kariakoo, upande wa kushoto karibu pale kulikuwa na kituo cha Mwenge zamani, kuna maduka ya asili mtata. Unataka mafuta ya mti wa liwa utapata, yani asilimia, sijui niseme 80% mafuta ya kila unachokitaka utapata pale. Kuna kampuni ambazo wanaleta kutoka nchi za Uarabuni, Na kampuni inaitwa Heman, kuna kampuni ya Sak, kuna Ilham. Hizo zote zinaleta mafuta haya madogo madogo ambayo yanawezekana kununua kwa kila mtu. Basi naamini tumeelewa, ama wakati tunaendelea kufanya kazi tutaweza kuendelea kujifunza maswali yanaweza.
Asante mwezeshaji. Mimi nilikuwa nataka kufahamu kwamba hii body oil ni maalum kwa ajili ya jinsia ya kike tu au jinsia zote, na je, unaweza ukatumia hata watoto katika familia?
Haya yanaweza kutumika na familia nzima, ila kitakachozuia kwa watoto wale wadogo ni perfume ambayo unaweka. Kwa hiyo kama unataka yatumike kwa watoto, uweke bila perfume, yani isiwe na manukato ambayo yanaweza kusababisha wao wakashindwa kuyahimili. Lakini olive haina shida kwa mtoto, alizeti haina shida kwa mtoto, karoti, hivyo vyote havina shida. Wale wote wanashinda mafuta ya nazi, sijui wanashinda mafuta gani. Haya mafuta nayo watengenezea ni hata kama wanapata rashes, walikuwa wanapata rashes sijui nini, watoto wanakuwa na ngozi laini nzuri, yani vikovukovu vyote vinaisha, anabaki kangozi kake kakiwa kameglow vizuri. Na pale kanisani kwangu mimi naitwa shangazi, nimekuwa shangazi wa kila mtu pale kanisani. Kwa hiyo ikitokea kuna mtoto sijui amepata rashes, wanasema muone shangazi, mpeleke kwa shangazi. Imekuwa hivyo. Na hizo sabuni za asili ambayo ni mchanganyiko wa herbs zinaondoa rashes, zinaondoa shida shida ndogo ndogo za vikovu vinini vya watoto. Kwa hiyo sasa nimejikuta wanatumia kama dawa. Nawaambia jamani, hiki ni kipodozi, sio dawa. Msielekezane tu wakati mtoto ana shida, fanya iwe ni sabuni yake tu ya kuogea. Lakini nasema hivyo kwa sababu anasema nenda kwa shangazi ukapewe sabuni, na kweli wanatumia, wanapona, ngozi zinakaa vizuri. Kwa hiyo nilikuwa najibu jibu lako kwamba yanafaa kutumika kwa watoto, ila tu zingatia mambo ambayo yani watoto wanaweza wakahimili. Tunaingia kwenye practical. Kile kifaa tu mama, naomba tukipate ili tuweze kufanya maandalizi ya mafuta. Wakati mafuta yanachemka jikoni, tutakuwa tunakoroga scrub. Pale kuna mizani.
YouTube, kwa hiyo wote wataangalia. Alafu ni ndefu sana. Ya jana nimeacha ina upload moja na hisi inachukua kama masaa 3. Kwa hiyo ni ya asubuhi ile ambayo nimesha, bado ile ya mchana ya kati.
Kweli watashiba. Haya, viambaupishi vyetu, namba 1, kahawa. Wameiba kidogo. Haya, kahawa Unaweka kwenye 250 ukaweka.
Sasa hapa tunabati ya kuvutia ili tupime unga wa mchele. Kina maji, hiki kina maji au tukipime na kopo alafu dakika nani hatuna.
Unga wa mchele. Kuna asali iko kwenye mfuko huu. Haya, tunapima asali gramu 500. Haya, anaweka ila anatoa, kuna nyuki nyuki. Hapa anachanganya vizuri, unga uchanganyike vizuri.
Tunaendelea. Haya ni mafuta ya nazi. Hii ni nusu lita. Anaendelea kukoroga. Inafuata aha, hii hapa. Tunaweka rose water. Rose water. Pima maji kwa kupitia hiyo chupa.
Iko vizuri, inatembea vizuri, inatembea vizuri.
Anaye testi anasema inatembea vizuri, kwa hiyo tunaiwekea preservative kwa sababu tumeweka maji kidogo.
Minutes ngapi?
5.
4.
Tunaweka preservative.
Mils 4. Hapa ametesti, akanawe atuambie kwamba anaisikiaje ngozi yake, anaionaje baada ya kuiscrub. Naona ina unyevu wa kutosha, inatembea vizuri. Basi kanawe. Sugua kwa kusambaza vizuri.
Kwenye
Yote muhimu hivi.
Eti nani? Nasagia kwenye mdogo sana au vidogo dogo?
Kubwa, Dogo dogo.
Sagia.
Tunasubiri jibu.
Mkono tushamaliza scrub, tunaingia
Ameshakuja. Ukishika hapa unaonaje hapo ulipo scrub?
basi saga
Sana. Usikii kama kuna vikwaruzo, yaani inateleza, alafu sio kavu ile sana, yaani unaisikia kabisa kwamba ni mtelezo.
Haya, hiyo ndio kazi ya scrub. Unaweza ukaanza kuona matokeo tangu umeanza kutumia, na baada ya hapa sasa inaendelea kufanya kazi kwenye ngozi. Scrub yetu imekamilika, tunaweza kuipaki kwenye makopo. Hicho kijiko bila kukiosha.
Hello. Jana tulitengeneza ndio shower gel yetu tuliyotengeneza jana. Baada ya kutulia imekuwa hivi. Hapa bado ina vipovupovu kidogo kwa mbali kwa sababu imepakiwa leo. Mpaka kesho itakuwa inaonekana upande wa pili, yaani ukiwa unaona upande wa pili na haina tena vipovupovu. Kitu cha kuzingatia ili iwe clear vizuri ni kuhakikisha kwamba maji ni masafi, alafu maji unayotumia ni masafi. Hata kama ni maji ya bomba, lakini hakikisha kwamba umeacha yakatulia. Unajua kwamba utazalisha, kwa hiyo kinga maji yako yaweke vizuri kwenye ndoo, au kama ni kwenye ndoo kubwa ambayo maji yako utakaozalishia, hakikisha kwamba vumbi limetuama chini kabisa, maji ni masafi. Hiyo inasaidia kufanya shower gel yako kuwa nzuri. Maji ya visima yanakuwa ni shida kidogo, kwa sababu ile chumvi yake haijapimwa, kwa hiyo haijulikani kwamba ni chumvi kiasi gani. Ndio maana unapotengenezea sabuni huwa inakata, sabuni inakuwa haina povu. Kwa hiyo ni vyema kutumia maji ambayo ni haya ya Dawasco au maji ya bomba tunayotumia, au hayo maji kuna chemical inaitwa EDTA, inaweza ikapunguza kidogo ule uzito wa maji, lakini ili kukupatia faida vizuri, ungetafuta tu maji ambayo ni salama, kwa sababu mambo yatakuwa mengi, kutaka kupunguza chumvi, fanyaje? Tumia tu maji salama ambayo unaweza ukanunua shower gel lita 20, maji lita 16. Unaweza kutumia tu maji yako labda 5,000 ukaingiza kwenye gharama za uzalishaji. Kwa hiyo hapa iko tayari kwa ajili ya kutumika, inaweza kutumika. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni kuiweka lebo. Kwa hiyo nazigawa lebo kila mmoja, ndio katika kujifunza tuweke lebo. Ngoja niangalie lebo zake mahali zilipo. Kuna bahasha ilikuwa gani? Usizidishe dakika 20. Unaweza kuipaka ukakaa nayo dakika 20 alafu ukasuuza. Wakati wa kusuuza kuna sababu ya kupaka sabuni tena. Unasuuza tu na maji, ina sabuni tayari. Haya, tuangalie. Unampa mtu lebo moja ukuwepo. Haya, ngoja nionyeshe, usianze kwanza, tuonyeshe mfano. Lebo hii ina pande mbili. Kuna upande wa kwanza ambao huu upande ndio wenye gundi na upande wa pili ni karatasi. Kwa hiyo unabinjua kidogo, unatoa karatasi ile, unaitoa, unabakisha hii lebo peke yake, hii stika. Kwa hiyo unachofanya unaangalia mstari wa chupa, alafu unalinganisha. Hii inakusaidia unapoizungusha lebo isiwe imepinda. Na ikiwa chupa ina sabuni, lebo haitashika. Naona lebo hivi haishiki. Tulivyoweka, je, zilioshwa? Basi ikiwa sabuni imemwagikia juu, lazima uoshe kwanza chupa, kwa sababu ukiweka lebo haiwezi kushika. Kwa hiyo ilikuwa na sabuni, sabuni haishiki vizuri. Sasa kama sio nyingi, labda ilikuwa hii peke yake sijui, lakini kama zilimwagikiwa zote ni vizuri zioshwe, alafu ndo tuweke lebo. Unaweza mkazichukua kwenye kuna sufuria hapo mkaziosha zikarudishwa hapa. Kama kuna kitambaa tukaushie, alafu tuweke lebo.
Sasa hivi tunaweka katika madumu haya eti. Wakati huo viamba upishi vyetu mojawapo ni mafuta ya alizeti. Haya ndio tunachemshia na karoti. Kwa hiyo tunayamimina kwenye karoti iliyosagwa kwenye sufuria. Kwa hiyo tumeshaweka karoti, tunamimina mafuta, mimina na hiyo galoni nyingine. Baridi ya jikoni. Ongeza moto ichemke. Sio lazima kukoroga muda wote. Hata moto umeshakuwa. Haya, kwa hiyo tunasubiri yachemke yaive, alafu tutayachuja na tutakuja kuchanganya na hivyo vingine hapo mezani.
Unachukua scrub hapo baadaye utaoga nini? Ngoja usiweke nimuonyeshe. Ona mwalimu.
Anaweka ya mama Mpoki hivi 50,000 hapa. Sabuni nne, shawa jeli ndogo mbili, kubwa moja, scrub mbili. 50,000. Sabuni nne 10,000, hizi 10,000, 20, 30, 40, 50. Ah, hii ya kwangu hapa ndo nishajiwekea. Mama muuza anajiwekeaga kwanza. Haya, ngoja na mimi nijiwekee hizi zitakuwa
Uzeni vyote vitakavyobaki vya kwangu.
Vyote vitakavyo kunabeba.
Eh.
Sabuni moja. Naomba kabisa hela. Yaani hapa ni hela kwa hela basi kwa
Rajoi, mimi sina shilingi, niweke sabuni moja
Sabuni.
Harufu ya mafuta wanasogea, kwa hiyo hii ni hatari. Kwa hiyo tukae tutulie, yanapofikia mwisho nitawaita mje muone. Niko hapa nayangalia mabadiliko yake. Kule nyumbani kwetu bibi alikuwa akipika Akichemsha kuku pale jikoni, wakati ameweka maji yanachemka, anachukua majani, jani moja la turmeric, analivunjavunja, analiweka mule. Ukiwa hata mbali, harufu ya mchuzi unayoisikia unaweza ukatamani kula, yaani upige tu hodi kwenye hiyo nyumba uombe hicho kinachonukia. Kwa hiyo ndo harufu mnayoisikia hapa, huu mchanganyiko. Kwa hiyo hapo pia unaweza ukaungia mboga, hivi si viungo vya mboga. Kwa hiyo badala ya kuweka ikiwa unga, ukaweka ikiwa mbichi, manjano mbichi, inaunga mboga, unapata testi tofauti sana. Package hapa kuna package moja mpaka package namba 10. Package namba 1 ni kwa ajili ya serum, serum tofauti tofauti za wenye ngozi ya mafuta, wenye ngozi kavu. Alafu package namba 2 ni scrub. Kuna zile scrub ambazo iko kama lotion lotion zile. Kwa hiyo aina za scrub tofauti za parachichi. Alafu namba 3 kuna shower gel, kuna shampoo ambayo ni normal na kuna sulfate free. Alafu kuna hand wash, kuna car shampoo, kuna sofa cleaner. Hizo ni mojawapo ya bidhaa ambazo ziko kwenye package namba 3. Package namba 4 kuna aftershave, kuna lip balm, kuna lip shiner, kuna face cleanser, kuna face mask. Namba 5 kuna sabuni ya maji, dawa ya usafi, dawa ya kusafisha sinki na kung'arisha, kuna jiki, kuna glass cleaner. Namba 6 kuna lotion, kuna conditioner. Naiona. Kuna cream, kuna shampoo, zima jiko. Alafu wanaweza kuja kuona ilikofikia.
Msije saba nitaungua.
Alafu package namba 7 kuna mafuta ya nywele, kuna mafuta ya mgando, kuna mafuta ya ngozi ya maji, kuna mafuta ya asili, kuna mafuta ya maji ya kuotesha nywele, kuna mafuta ya watoto. Namba 8 kuna sabuni ya kufulia, sabuni ya kuogea, sabuni zenye dawa ambazo ni medicated, kuna herbal soap, kuna sabuni za magadi. Kuna tomato sauce, tomato paste, chili sauce, mbilimbi, mango pickle, fruit chili. Namba 10 kuna viungo vya chai, viungo vya mchuzi, viungo vya pilau, viungo vya kuchomea nyama na viungo vya mboga za majani. Kwa hiyo ukitamani chochote kati ya hizi package unakaribishwa. Kuna darasa la online na darasa la live. Tunapatikana Ubungo, Ubungo Msewe. Unaweza kufika, jiko limezimwa, kufika mpaka Kibo au ukafuata tu ramani kwenye website yetu ambayo ukiandika tu Sims Investment unaletwa mpaka ofisini. Anayekuja kutoka pale Kibo anaweza akapanda usafiri wowote kumleta Golani kwa Adamu, basi hapo anakuwa amefika. Ada za online ni 25,000 online kwa one package, lakini kwa live zinategemeana kwa sababu ina involve gharama za manunuzi, lakini hakuna kinachoshindikana. Bei ni rafiki za watumishi wa Mungu. Karibuni sana. Hapa ambapo mmekuja mmekuta haya mafuta yamekuwa makavu, yaani maji yote yamefukizwa, yameisha. Ukiacha na maji yataoza, mafuta yataoza, lakini hapo yalipo yamebadilika, yameenda kama brown. Kwa hiyo maji yote yamekauka kutoka kwenye karoti na turmeric. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kuyachuja, alafu tuyachanganye na mafuta aina nyingine. Kwa hiyo tusafishe sufuria hiyo au ndoo ndogo kama ipo ile.
Ndoo ndogo haiungui. Alafu tuchuje kwa kupitia ule mfuko tuliochujia jana.
Jamani, kaeni, kaeni.
Yaani nilichokuwa nakisema hapa ni kwamba kwenye vipodozi kuna uwanja mpana sana. Kwa hiyo wewe ni kukaa na serikali ya kichwa chako ubuni kwamba nataka nitengeneze nini, na baada ya kubuni hicho unachotaka kutengeneza, basi tuonane na Mama Nanga tusaidiane maarifa ambayo ametoa Mwenyezi Mungu. Lakini pia kwa kupitia Mama Nanga unaweza kupata uandaaji wa website kwa bei rafiki, kuandaliwa lebo, kuandaliwa matangazo na matangazo ya kupromoti bidhaa zako. Unaweza wewe tayari una logo ukatengenezewa, ama hauna logo ukatengenezewa logo ya biashara yako, alafu ukatengenezewa stika, lakini pia ukaweza kutengenezewa matangazo ya kutangaza biashara yako. Biashara ni matangazo. Kwa hiyo ukitengenezewa matangazo vizuri ya kisasa, utarusha kwenye mitandao ya kijamii na hapo ndipo unapanua wigo wa kupata wateja. Namba yangu kwa wale ambao hawakuwepo jana, kwa wale wa jana niliwatumia, ambao sijawatumia namba ni 0754 39 24 99. Hii ni namba moja kwa moja ya ofisi. Ya kwangu binafsi ni 0753 043 237. 0753 043 237. Kwa kweli nitahuzunika na kusikitika nitakapoona kuna mama miongoni mwa mama ambao wamehudhuria semina hii akiwa hana kitu cha kufanya, kwa sababu viko vitu ambavyo havihitaji hata mtaji mkubwa sana. Hivi haya mafuta tuliyotengeneza, kuna mama anashindwa mtaji wake? Kwa hiyo asipofanya kitu cha kufanya, ina maana atakuwa ni uvivu wa yeye kufikiri, na umaskini mkubwa unaanzia kwenye uvivu wa kufikiri. Lakini naamini wote waliofika mahali hapa tayari tumeamshwa. Hata kama ulikuwa uko nyumbani hujui kwamba nakwenda kufanya nini, hivi nifanye nini, na hela nifanye nini, na mtaji mdogo nifanye nini. Jana, kuanzia semina ya jana na leo, naamini kwamba utakuwa umejua kitu cha kufanya. Na pia unapokuwa na mtaji mdogo, unganeni wawili watatu, umoja ni nguvu. Mnapoungana watu watatu, wanne, watano kwenye kikundi, pia mnabadilishana zile karama ambazo Mungu amewapatia. Mwenye uwezo wa kutunza fedha atasaidia kutunza fedha kwenye kikundi. Mwenye uwezo wa mahesabu atafanya hivyo. Mwenye uwezo wa kutangaza biashara atafanya hivyo. Kwa hiyo kwa kushirikiana pamoja mnaweza mkajikuta mmetengeneza mtaji ambao mnafanya biashara kubwa, lakini pia mkapunguza nguvu kazi za kuajiri, kwa sababu ukiwa peke yako lazima uajiri mhasibu, lazima uajiri mtu wa matangazo, lazima uajiri hivi, lakini mkiwa kwa pamoja mtashirikiana na mnaweza mkajikuta kwamba nyinyi watatu kila mmoja akaamua kwenda kubobea katika kitu fulani, kwamba huyu abobee katika kutengeneza mahesabu, huyu abobee katika manunuzi, mwingine abobee katika uzalishaji. Kwa pamoja mnajikuta mnakutana mara moja kwa wiki, mnazalisha. Baada ya hapo mmoja wenu anauza. Hili linawezekana, na kuna vikundi ambavyo wamefanya hivyo na wakafanikiwa zaidi. Naomba tuendelee kuchuja mafuta. Aje mwingine asaidie. Uzalishaji wa shower gel na faida zake. Kwa wale ambao wamekuja siku ya leo, jamani, shower gel ni kitu kizuri kuogea. Niwaambie, ukizoea kuogea shower gel, sabuni utanawia usoni tu, Lakini hutang'ang'ana na ule ujamaa ambao tumeuzoea. Unatengeneza ujamaa kuanzia kufua nguo, kuoshea vyombo, kuoga mwili. Tunatumia ule ujamaa ambao basi unanunua dukani alafu unaendelea nao katika kila kitu nyumbani. Tukumbuke kwamba ile imeandaliwa kwa kufua nguo, sio kufua mwili. Hatufui mwili, ila tunaoga, na tunaoga na vitu ambavyo ni sahihi kwa kuoshea, yaani kwa kusafishia miili yetu. Kwa hiyo shower gel ni mojawapo wa sabuni ambayo ni sahihi kwa kuoga na ikusaidie kufungua vitundu, oksijeni ikuzunguke vizuri. Kwa mfano umerudi kutoka kazini umechoka, basi ogea shower gel yako, lala, utalala usingizi mzuri na utaamka ukiwa na nguvu na afya tele. Kumbuka shower gel tuliyotengeneza jana ina kaharufu kazuri ambako hapo kanaburudisha mwili na akili.
Tunashukuru sana kwa yote hayo ambayo yametuletea manufaa makubwa, na binafsi nilitamani kuona angalau tunapata faida kiasi gani hata kwa kitu kimoja kama scrub, kwamba tumetumia shilingi ngapi na sasa tumezalisha shilingi ngapi, ili tutie moyo zaidi.
Haya, mtapata baadhi ya nini, kuna ambazo jana tulianza kuandika, zile za jana tunaweza tukaziwekea bei alafu mkaona mpaka mwisho. Wacha kaka Mtanga atatusaidia hapa kwa dakika chache, kwa sababu tulishaziandika kabisa, ziko kwenye chart.
Labda jamani, za mchana za toka jana, kupata faida ama hasara ama gharama gani umetumia. Kwanza kwenye dukani uweze ukanunua robo, ukanunua nusu, yawezekana umenunua lita moja, lakini kwenye matumizi ya ile kanuni yetu unatumia gramu kadhaa. Kwa hiyo kuna kanuni, na nadhani hii baada ya leo hii nataka tuifanye mwishoni. Tuifanye wapi? Mwishoni, ili wale ambao hawana tunda la Roho, ile moja wapo la uvumilivu, wakiondoka sisi tunapiga password. Kwa hiyo tukimaliza yote, na ndiyo kiini cha biashara, yaani kujua umetumia gharama gani, uuzeje, ni kiini cha nini? Cha biashara. Kutengeneza sio tatizo, unaweza ukatengeneza vitu kibao viko pale, ila umetumia gharama gani ni sayansi. Kwa mfano umenunua kilo moja kwa 1,000, huu nakupa mfano, lakini kwenye kanuni yako umetumia robo kilo. Je, kwenye hiyo kanuni utaweka ni shilingi 1,000? Utaweka ni bei gani? Swali dogo sana. Shilingi ngapi? 200 nini? 50. Kwa hiyo kama ni chemical, hiyo chemical yako itasubiri utumie kwenye mchanganyiko mwingine. Ukitumia umetumia nusu kilo, maana yake itakuwa imetumia gharama gani? Umenielewa hapo eh? Sasa kwenye ile kanuni ya jana tuliweka yote, tuliingiza kwenye ile kanuni. Kwa hiyo tunaanza kudadavua moja baada ya nini, kwamba chumvi ulinunua robo kilo shilingi 1,000, kwenye kanuni yako umetumia chini ya robo au yote.
Sababu ni machache, tutaweza kusaidiwa kuyaisha kwa haraka.
Kwa tutabandika, alafu ule mtandao pale ni Excel. Kwa hiyo utakuwa unakupa unajizidisha wenyewe, unajijumlisha nini chini inakupa bwana, mpaka umemaliza umetumia mchanganyiko wako umegharimu 200,000. Alafu pale mbele kuna sehemu imeandika kilichozalishwa, si ndio? Labda umezalisha kopo kwa mfano, labda sabuni yangu ya maji, labda mfano nimetumia 140,000 nikazalisha madumu 21. Na jana pale sio kwamba tumemaliza, tutaongezea pale. Je, huyu fundi aliyefanya ambaye inawezekana ukawa ni wewe au umemwajiri mtu, Kila mchanganyiko mmoja unamlipa bei gani? Maana nayo ni gharama ya kutengeneza hiyo. Umeme uliotumia, maji uliotumia yana gharama. So unajua wengine wanadhani kujenga ndio dili, lakini nyumba ina gharama zake. Unalipia maji, sio unalipia ardhi. Ndio eneo ndio ardhi hiyo pango. Kama ni nyumba yako ni charge. Kila chumba una charge. Kama square meter pale ni vyumba vinne. Je, kila unapozalisha unatumia kiasi gani? Lakini pili, usafiri. Umemaliza hapo, kwani sokoni yale madumu yana miguu? Kumbe hayana miguu, yatembee yenyewe. Na hata yakitembea yanatumia, kwani mwenyewe una gharama ya kutembea? Si ugali ule unaokula. Oh, wewe yani kila nishati na utaweka pale kila moja usafiri wake. Na hiyo nimeiwekea mimi kwenye standard, kuna asilimia. Kwa hiyo tutabandika pale. Unajikuta gharama yako uzalishaji ni kiasi hiki. Ukazalisha makopo haya au chupa kadhaa. Alafu sasa utasema aha, hii chupa moja ni kiasi fulani. Na hapo ndo inakuja niuzeje? Nirudie. Kuuza bei kubwa yenye faida kubwa kwenye item moja. Nikisema item ni hii. Yaani hii moja ina faida kubwa, sio faida. Ila hii item kuiweka iwe na faida ndogo sana, ila unauza nyingi, ndiyo faida na biashara yako itakuwa. Hii ndio wanatumia kanuni hiyo, wanatumia Wachina. Wametumia Wachina duniani. Pikipiki ya Mjapan inaitwa 110. Kwanza ukiwa mrefu uendeshi, magoti yanafika kwenye nini? Milioni 7. Kauliza hata leo. Pikipiki ya Mjapan ni Suzuki. Ndio maana zinanunuliwa na serikali tu. Yaani hizo pikipiki zinanunuliwa na serikali. Uwe mtu binafsi unanunua ka pikipiki kale. Wakaangalia namna hii, wakaleta pikipiki milioni 1 na laki ngapi sasa hivi imefika? Kwanza ilianza milioni 1 na laki ngapi? Ilianza milioni 1 na laki 3. Na kwenye hiyo mbinu ya mauzo huwa sio kwamba utakuwa pale pale. Yaani unaanza kumchomekea shilingi 100 100. Kesho milioni 1 na laki 3. Sasa hivi imefika milioni 3 ujue. Pikipiki ya Mchina milioni ngapi? Na itafika hadi 6. Alafu si ushamzoea. Ukilala unawaza pikipiki ya Mchina. Ukilala kwa maana hiyo ameanza na bei ndogo, atawapata Waafrika wengi sana ambao hela zao ni ndogo, si ndio? Kwa hiyo akiuza sana anapata faida nini? Kubwa. Umeelewa mbinu ya mauzo? Ila hiyo hutoifanya kama huna gharama za uzalishaji. Inaitwa cost of production. Inapatikanaje? Toka unaanza. Yaani hivi hadi bodaboda ulioitumia kwenda kuchukulia malighafi iingize kwenye nini? Gharama. Ulikunywa maji, yani wewe si ni injini, wewe ndio mfanyakazi. Ulikunywa maji ya 500 yaingize kwenye nani? Yaani hiyo maji ya 500 kwa ajili ya kwenda kufuata malighafi. Ingiza. Kuna dharau nyingi huwa zinadharauliwa hapo kati, ndizo zinazoleta biashara zisikue. Mimi biashara yangu usipoandika kwanza kazi huna siku hiyo hiyo. Wanajua vijana. Yaani kwanza moja, fuko la hela nimelishika mwenyewe. Ila kazi zote nimewaachia vijana. Yaani hivi hela signatory ni mimi na wife. Yule kule. Na hela inatoka kama baraza la kanisa. Ngoja nikwambie, uongozi wa kanisa ukiutumia nyumbani kwako na kwenye biashara, yaani ile system ya kanisa ya kutoa hela kwenye biashara yako ukafanya vile, umetoboa. Maana ndio system ambayo okay, tayari nani? Ngoja amalizie hapa. Ngoja amalizie kwenye mafuta. Mimi nakuja na nondo.
Chemsha mafuta yetu ya alizeti tayari hapa, yana turmeric, yana karoti.
Kwa hiyo kinachofuata ni kuchanganya sasa vile viamba upishi vilivyobaki ambao ni mafuta ya mzeituni, mafuta ya nyonyo, alafu mafuta ya mlonge, mafuta ya mwarobaini na mafuta ya ubuyu. Kisha tutayaweka perfume, tuyapake kwenye chupa. Hayo ni mafuta ya mzeituni. Hapa tunahitaji vitamini kwa wingi kwa ajili ya ngozi zetu. Kwa hiyo ndio maana tunachanganya mafuta kwa lita 50 au mia mafuta ya ubuyu. Haya basi, ongezeni mililita 100.
Kwenye ubuyu, hata mwanzoni ilikuwa haijatajwa, ongeza mililita 100 ubuyu.
Lita 2 hizi hapo ndani. Sasa angalizo, unapoweka turmeric usiweke nyingi sana, zitachafua nguo. Mtu akipaka zitabaki zichafue nguo. Kwa hiyo unaweka kiasi kidogo ambacho kitatuletea manufaa, lakini pia hakitakufanya usiuze. Haya, tunaweka mafuta ya nyonyo, mafuta ya mlonge, mimina, mafuta ya ubuyu, mimina, mililita 100. Hizi chupa ukiona hii kubwa ni mililita 100, ndogo ni mililita 50. Mimina mafuta ya mwarobaini. Haya, ule mwiko tulikuwa tunautumia ufute kidogo utoke mafuta na hiyo. Haya, kwa hiyo tunayakoroga, tunayachanganya. Baada ya hapa tunaweka perfume. Fungua perfume, weka. Leo tumeweka tutti fruit, lakini unaweza kuweka perfume unayotaka wewe. Haya, naomba tuyaonje tuone kwamba perfume inatosha au tuongeze. Wale wenye pua zao zinazonusa.
Kwa hiyo hapa tunaweka mililita 100. Haya, sasa wewe ambaye ulionja mara ya kwanza sasa kinga mkono wako. Ehe, jibu mlioonja, mama akasema imekaa vizuri, wengine mnasemaje?
Hii ndo safi.
Imekaa vizuri. Hapana, paka mwilini. Perfume ni aina yoyote unayopenda wewe, ili mradi sio zile kali za chooni, ni perfume zinazofaa kwenye ngozi. Unapoenda dukani ulizia perfume, lakini ambazo zinafaa kwa ngozi. Kuna ambazo za dawa ya chooni ambazo zimewekwa kwenye sabuni za chooni, huwezi ukaweka kwenye mafuta. Zile zinatakiwa harufu kali sana ili kupambana na harufu za chooni. Haya, sasa tupange chupa. Chupa ziko pale kwenye mfuko. Naomba tupange chupa hapa tujaze. Hicho kikombe. Kikombe. Ndogo zake, ndogo kabisa kuliko zote. Haya, kwa hiyo tunakwenda kujaza, tukijaza mafuta yetu tukimaliza, tunayaweka lebo, yanaingia sokoni. Yaani jamani, mnaona raha ya kiwanda? Basi raha ya kiwanda unayoiona hivi, vuta picha sasa kwamba ndo kule kwako umeweka kiwanda chako pale. Kwa hiyo unazalisha, unamaliza, unapeleka sokoni. Sasa hapo una sababu hata za kumwomba Mungu kwamba Mungu, nakuomba unisaidie, uliahidi kubariki kazi za mikono yangu. Kwa hiyo umeshatengeneza, sasa unaomba bariki kazi za mikono yangu. Hapo utakuwa yaani una sababu kamili ya kuomba, lakini umelala nyumbani hauna unachokifanya. Mungu wetu sio mwizi kwamba anaweza akachukua baraka za yule akuletee wewe. Leta mifuniko wengine wafunike, wafunge mifuniko.
Nitishie kwenye mstari
Hapa
takiwa kuzidisha. Hiyo ipunguze.
Sasa tufanye vizuri kazi kiwandani bila
Bila hasara.
maana ndo staili hii. Sasa hizi chupa mleteni huku anayejaza.
Kweli kiwanda sio mtu. Afu hiyo utanunua wewe.
Haya, wanawagawanyishia huko mafuta na lebo. Tuweke lebo wakimaliza.
Adventist nini? Home. Lakini sisi ni Waswahili na Bwana anaendelea kuleta baraka zake, kimekuja kwa Kiswahili. Sasa mwenzenu, mimi nondo zote napata kwenye maandishi. Mkae mkijua, mkae mkifanya nini? Na kama usome vitabu, jiandae kufa masikini. Au unajua, unadhani ukifa una magari matatu sio masikini? Ndio changamoto iko hapo. Sizungumzii. Yaani unadhani ukiwa na vigari sijui na nyumba ndio sio masikini. Sikiliza. Yesu wakati anatoa ahadi ya Roho Mtakatifu.